Umechumbia binti au uko kwenye mahusiano naye unategemea kumuoa, unaanza kumsomesha, unamsomesha we form 1 mpaka form 4, mapenzi moto moto, 5, 6, mapenzi moto moto. Dada anaenda chuo kikuu, anamaliza chuo kikuu, anafika tu anasema sasa, ndugu yangu nataka tuoane. Anaambia na nani? Uoane na nani? Hey! Hey! Kama nakuona kijana wangu, kama nakuona, kama nakuona, anakuambia wewe sio taipu yangu. Mimi sio taipu yangu. Huenda sasa dada kaka uliyemsomesha mwenzangu la saba hata Kiingereza kipandi, anasema wewe sio taipu yangu. Umepoteza hela, ulishindwa hata kuwapa ndugu zako hela, ulishindwa kusomesha hata wadogo zako, ulishindwa hata kujihudumia, ukasema namhudumia huyu dada atakuwa mke wangu wa maisha, ili angalau mwenzangu mmoja afanikiwe. Ndo huyu anakwambia you are not my type. You are not my type. Kijana wangu, acha ujinga huo. Nani amekwambia? Hujamuoa, msomesha kiingia ndani, yuko huko, hujamuoa, hujafanya nini, unamsomesha. Ayu. Maana sitaki kusema sana, anasema tu ayu, ayu. Utamalizia mwenyewe. We na we binti amekusomesha mtoto wa watu, amekufikisha hapo, unasema sio type yako. Bila huyo kukusomesha ungekuwa type yake wewe. Ndio mnapokufaga hivyo. Kijana wangu, usisomeshe mtu ambaye hujamuoa, taangukia pua. Utachukua kamba iko wapi? Wala sio hasara ya yule binti, ni hasara ya mama yako. Mungu akubariki kijana wangu, nawapenda sana vijana wangu.